Mji ushakuwa mzito huu jamani, mambo yashakuwa mazito. Watu wanajiuliza jamaa vipi tena, uvumilivu umemshinda ama kiko wapi? Aise, aise, sitaki kuamini kile ambacho ninakiona. Sema ndo hivyo, jambo limepostiwa, ila kila mmoja ana tafsiri yake, ana mtazamo wake kwa namna ambavyo akili yake inampeleka kufikiria. Huyu ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hope story zao si mara ya kwanza kuzisikia, unazisikia kwa habari ya mziki, lakini pia kwa kuhusishwa kama watu wapo kwenye mahusiano. Natumai umepata kuyasikia haya mambo, si mara ya kwanza leo wala jana. Kipindi kile ambapo Zuchu ameanza mziki wake, unafahamu kuna muda fulani hivi alipelekwa shopping, sijui nini, tukasema jamani jamani, mbona hao wengine waliokuja hapo haujawahi hata kuwapeleka huko shopping, kuwapeleka wapi, sijui kuwapatia mavazi na kadhalika. Huyu Zuchu imekuwaje kuwaje? Likaenda likakata. Lakini leo hii bana, Diamond Platnumz amezua mambo na watu kusema kwamba halifichiki. Jamani, mapenzi huwa hayafichiki. Kutokana na kitu ambacho amekiposti Diamond juu ya Zuchu, wengi sana wamefikiria labda Diamond Platnumz ameshindwa sasa kuendelea kuficha. Jamani, kuna mengine mtu unajitahidi kweli, lakini unajikuta tu automatically limetoka. Sasa unajiuliza tu mwenyewe, ukijaribu kutafuta jibu kwamba imekuwaje nimepost, unashindwa hata kuelewa. Sasa kuna vitu vingine tunakuta kuna kitu kinakusukuma fanya hivi fanya hivi, alafu kisha kuja kukifanya baadaye unakuja kujutia, lakini muda huo tayari kama ulikiweka mitandaoni, ina maana tayari kimeshafika mbali zaidi. Unafahamu vile mitandao inavyosafirisha mambo kwa haraka. Sasa kupitia Instagram page yake Diamond Platnumz ameposti picha mpya ya Zuchu. Of course Zuchu ana muonekano mpya na ana picha mpya. Tumezoea kumuona na bleach kipindi cha kati hapa na nywele zake zikiwa fupi fupi, lakini sasa hivi amesuka hapo, yuko ndani ya pinki pamoja na black. Ni picha mpya kabisa ambazo aliziposti ya Zuchu kupitia Instagram page yake, alafu Diamond Platnumz amekuja naye akaposti na kuandika caption yenye makopa. Siku hizi Diamond Platnumz jamani, kitu ambacho kinawapa watu mashaka juu ya Zuchu ni kwamba amekuwa sana na mposti Zuchu, lakini kwenye posti zake haachi kuweka vimoji vya makopa. Unakumbuka that day ilikuwa ni birthday yake Zuchu, eh? Aliweka tu kimoji cha kopa tap, hakuandika chochote. Watu wakajiuliza, wakanyamaza. Leo hii kwenye hii picha mpya ya Zuchu, muonekano wake mpya, akaamua kuweka picha pia na akaweka vimoji vya makopa. Yani ameweka pale kopa ya pinki, alafu akaweka black, then akaweka na kopa ya black, akimaanisha kwamba yuko in love na pinki lakini pia yuko in love na black. Yani hayo mavazi ama rangi za nguo ambazo amevaa Zuchu kwake pia ziko interested, anapenda au amependa the way Zuchu alivyovaa na amependeza. Tangu lini haya mambo jamani kwa mtoto wa kiume na wa kike? Hilo ndo swali. Na kwa nini Dai anapenda sana kumposti siku hizi sana Zuchu? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, huku wengine wakisema jamani, mliokuwa karibu na Ali anaomba mumpe ulinzi. Unafahamu story nyingi pia zilikuwa zimekuwa zikimuhusisha Diamond pamoja na Aaliyah kwamba wapo kwenye mahusiano. Diamond Platnumz ila hataki ya vume ama hataki vile yawe si, I mean, hataki yawe exposed, yani anataka yawe siri siri, yani yawe low key. Sema Aaliyah amekuwa ni mtu ambaye anatamani sana kuexpose, anatamani kumzalia Diamond, anatamani nini, mambo mengi sana hayo yalikuwa yanasikika, huku wengi sana wakihisi ama walikuwa mwambia Aaliyah kwamba yeye ni mtu ambaye anamhitaji sana Diamond Platnumz kuliko Diamond kumhitaji Aaliyah. Sasa stories za Aaliyah siku hizi zimepungua. Kuna kipindi hapa tuliambiwa kwamba Aaliyah ni mjamzito wa Diamond na kweli ujauzito wake ulikuwa unaonekana, mara pap sasa hivi hauonekani. Wengine akamwambia, wengine wakaanza kusema kwamba oh, Diamond Platnumz hataki mtoto, amemwambia Aaliyah aweze kutoa ile pregnant. Sasa mambo yakawa mengi, ndio maana huyu anasema jamani, mliokuwa karibu na Aaliyah, embu naomba kujua hali yake huko. Kwa sababu jamaa tayari ameshahamia sehemu nyingine. Amekana we, ameficha, lakini sasa hivi anakuambia hivyo yani. Makopa kama yote kwa Zuchu. Mara nyingine huwa yanaanzaga hivi hivi, alafu mwisho wa siku mambo yanakuja na hivyo, jiexpose yenyewe tu na uhalisia ama ukweli wa mambo unakuja kujulikana. Lakini pia comment nyingi sana zimezungumzia kwa habari ya kwamba huenda Diamond ameshindwa kuvumilia.
Yani ameshindwa kuvumilia namna ambavyo mambo ameyaficha ficha, kwa sasa hivi anaona tu bora liende, bora nifanye hivi hivi, lakini mwisho wa siku watu wataelewa hata kama sijaongea directly, yani kwamba oh, mimi niko hivi na hivi na hivi. Watu wanaanzaga hivyo taratibu. Kwenye posti hii hapa ya Diamond Platnumz kuposti makopa kwenda kwa Zuchu na kumaanisha kwamba amependa hiyo pinki pamoja na black, yani ameweka emoji ya pinki na yamini kaweka kopa ya rangi ya pinki alafu akaweka kopa ya rangi ya black, yani pink and black, na hizo rangi ndizo alizozivaa Zuchu kwenye huo muonekano wake mpya. Then akamtagi Zuchu. Zuchu akaja pale akacomment na yeye akaweka kimoji cha Simba akamtagi Diamond Platnumz, hata akata maneno mengi dada wa watu. Diva naye akaja akacomment hapa, unaona. Huyu mwingine akasema kwamba huyu Chibu atakuwa ashaanza kumnanilia kaka kuku nani aka katoto, soon tutegemee pregnant. Unaona watu wanavyosema kwamba Zuchu tayari kashaanza ile michezo ama Diamond kashaanza michezo na mtoto huyu Zuchu, kwa hiyo soon tutegemee tu ama tutarajie kwamba Zuchu atatuletea mtoto. Mwingine akacomment hapa akasema muoe huyu mtoto jamani, muoe. Yeah. Huyo hapa anasema Zuchu bado yuko single. Hivi wakaka mnakwama wapi? Si ajitolee mmoja muonge hii nchi. Mwingine akasema kwamba Zuchu anabadilika. Mwingine akasema kwamba we itakuwa kuna namna na Zuchu sio bure. Anajaribu kumwambia kwamba Diamond Platnumz kutakuwa yani kuna namna fulani na Zuchu kwamba yani sio bure kwamba we kila siku mposti Zuchu, kila siku weke vimoji vya makopa tu. Why? Kwa nini? Kama ndo ungekuwa ni labda ni namna fulani ambayo unawajali watu wako ama wafanyakazi wako ambao mpo kwenye lebo moja, mbona tunaona wengi sana ambao wana birthday na hata huwaposti wala nini, hufanyi kama hivyo mara kwa mara kwamba kuna muonekano mpya unawaposti? Hapana. Kuna wakina Rayvanny, kina Mbosso, kuna Lava Lava, kuna yule dada yake ambaye ni nani? Ni Darling. Tena yule ndo birthday yake aliweka tu Insta story ka emoji tu yani. Unaona? Yani hakuweza kufanya mashamsham kama vile ambavyo watu walitarajia. Toka anasema ilivyokuja kwa Zuchu akasema jamani, mbona kwa dada yako yule Darling, na vile vile ukiachana na udada pia ni msanii mwenzako, mnafanya wote kazi kwenye lebo moja, mbona hukufanya hivyo? Zuchu ni nani hasa? Ehe. Kwa question mark zilianza muda mrefu sana. Mwingine huku alikuja akacomment akasema kwamba mwingine akasema kwamba the pain of seeing someone who knows your secret getting drunk. Aha. Sasa ukija kwa upande mwingine, miongoni mwa watu ambao wamemposti Zuchu na muonekano wake mpya ni Uncle Shamte, aliandika mwanangu mie. Sasa hii mwanangu hapa ina mawili, huenda ndo ukwe huu. Ehe. Aliandika mwanangu mie afa akamtagi pale Zuchu, Zuchu akamtagi, aka comment akasema babangu. Sasa hiyo picha pia imepostiwa hata na Juma Lokole, naye pia akasema hata mimi napenda pinki na black. Watu wakaanza kumwakia, akamwambia kwamba wewe kuna vitu ambavyo unatuficha wewe. Wewe mwanaume kuna vitu ambavyo unatuficha. Unafahamu Juma Lokole yupo karibu sana hii familia ya Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, anafanya kazi pale. Kwa hiyo mambo mengi sana huenda anayafahamu. Ndio maana watu hapo wanatamani wamwambie hebu say something basi Juma Lokole, Juma ongea sisi tujue haya ambayo yanaendelea. Mwingine akasema kwamba uvumilivu umeanza kumshinda. Mwingine akasema watu wananyanduana, wanashindwa kuficha. Mwingine akasema kwamba mapenzi hayafichiki. Mwingine akasema unapendeleaje pinki rangi ya kike? Yeye hapa anasema Mondi ashajua tayari kama unapenda, subiri tu letewe zawadi ya shanga za pinki. Watu hapa wanamchokoza Juma Lokole, lakini ndo hivyo, mengi sana yamekuwa yakizungumzwa hapa. Lakini Diamond Platnumz nowadays ameona kabisa asiende mbali, yani asivuke boda wala hataki shida za kukweakwea mapipa kwenda kumsabahi bebi wake. Ameona tu mambo yote yaishie hapa hapa Tanzania, kwamba alikuwa na Alia kama vile ambavyo inasemekana sasa hivi yuko na Zuchu, tena watu wa karibu, yani wale watu wa karibu. Kwa Alia watu walikuwa wanasema huenda wanaficha kwa sababu Mtu lazima utajiuliza kwamba inakuwaje wewe bosi unakuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wako. Sasa na huku kwa Zuchu pia ikishagundulika kwamba ni kweli, japokuwa mapenzi ni popote, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanaanza mahusiano hivyo hivyo bosi na mfanyakazi, mwisho siku yanakuwa yanatengeneza positive vibe, kwa maana ya kwamba wanafikia malengo, wanafunga ndoa na maisha yao yanakuwa yanaendelea. Kwa kila kitu sio kwamba ni negative kwamba kuna rushwa za ngono maofisini ama ni vipi. Kuna mengine ambayo huwa ni kwa sababu huwezi jua mtu wako unakutanishwa naye katika mazingira gani. Kwa unaweza kukutanishwa naye ofisini huko ndo akawa bosi wako hivyo, na mengine yakaendelea. Sasa hawa sijui wanaficha ficha vitu gani, kwa sababu ni mambo ya kawaida, si wa kwanza wao kuwaona. Sema tu shida itakapotokea ni pale ambapo wataanza mahusiano alafu wasifikie mwafaka, kwamba yani wasifunge ndoa ama yasilete impact nzuri ama nini, ndo hapo watu watamuona Diamond Platnumz yani da de di do do. Kwa hiyo ni hivyo yani, iko ndo kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Diamond Platnumz nowadays hafeki wala nini kutoka na wanawake wa international, ameamua toke na wa nyumbani nyumbani, kwamba kila kitu amalize huko. Kwa hiyo ndo story ambayo ipogo mara tu baada ya Diamond Platnumz kumposti huyo Zuchu na kuweka vimoji hapo kutokana na nguo ambazo amezivaa. Watu wengi sana wamefikiria kwamba mwanababa uzalendo umemshinda ama uvumilivu umemshinda, ameamua sasa kuyaweka wazi, japo sio direct, lakini ukijaribu kutazama unaweza ukaelewa kabisa kitu ambacho kinaendelea. Japokuwa kuweka vikopa si maana kwamba unamzimia yule mtu, japokuwa kopa ina maana ya love, unajua, lakini yeye pale anachomkimaanisha ni kwamba labda amependa hizo nguo. Unafahamu hata Hamisa Mobetto alivyomkanaga, eh? Yes, alimkana Fred Vunjabei akasema ni mjomba. Alipoulizwa mbona Rick Ross alikuwa anakuita baby, sijui sing to me nini wimbo fulani, alikuwa anamwambia jamani baby, mbona ni figure of speech, yani kwamba sio ukiitwa baby ndio vile baby, hapana. Inatumika kwenye, yani ni aina ya maneno tu ambayo huwa yani figure of speech, yani kwamba yani unaweza ukayatumia tu hata sehemu nyingine. Jamani jamani. Huku napo ndo hivyo kwamba Diamond Platnumz kuweka makopa ndio imeaminisha watu waamini hivyo, ama ni kweli kabisa kwamba kuna namna fulani hivi ya jambo ambalo linaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz? Na kama ni kweli, waona kitu gani cha kuambia wawili hawa, ni sahihi ama si sahihi? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel.